Group discussions zina mchango mkubwa katika kuongeza maboresho ya mada usizokuwa na uwezo nazo. Lakini kabla hujawaza kujiunga na group discussions, kuna mambo ya msingi ya kuzingatia. 1. Fahamu malengo yako ya kushiriki group discussions badala ya kuendelea kusoma peke yako. Nini unataka kutimiza kwa kujiunga kusoma na wenzako? Kipi watakusaidia kuongeza na kipi utawasaidia wenzako kuongeza kwa ushiriki wako? Pili, yafahamu mapungufu yako ambayo utaboresha ukishirikiana na wenzako. Kabla hujajiunga, weka mikakati namna ya kujiongeza na kuboresha mapungufu yako pindi utakapoanza kushirikiana na wenzako. Tatu, chagua kikundi cha watu watakao kusaidia kuboresha mapungufu yako na utakaowasaidia kuboresha mapungufu yao. Wote kwa ujumla mnakuwa mnaiva na kuwa vizuri kwa kushiriki katika group discussions pamoja. 4. Jua mapema ni topics au mada gani ungependa zitiliwe mkazo wakati wa group discussions hizi. Kupanga mapema topics mnazohitaji kutiliwa mkazo zitawasaidia kuwa na mwelekeo mzuri kuliko kwenda holela. 5. Fahamu muda mzuri ambao utawawezesha wahusika wote wa kundi kuweza kushiriki kikamilifu. 6. Chagua eneo la kukutania ambalo halina vishawishi vitakavyoweza wapotezea umakini katika mada mnazokuwa mnajadili katika wakati huo wa discussions. 7. Fahamu ni kwa muda gani katika kipindi chako cha muhula wa masomo ungependa kuwa na group discussions. Je, ni muhula mzima au nusu muhula? Kufahamu kipindi ambacho utafanya group discussions kitakusaidia kupanga ratiba zako zingine vizuri. Na hayo ndio mambo ya msingi ya kuzingatia kabla hujajiunga na group discussions.